Tazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Hii ni LOLEZA TV.
Upotevu wa mazao baada ya mavuno ni changamoto kubwa kwa wakulima wadogo nchini Tanzania. Upotevu wa nafaka na mazao unaweza kuepukwa kwa kutumia teknolojia rahisi na ya uhakika. Chuo Kikuu cha Purdue kilichopo nchini Marekani kimegundua teknolojia ya mifuko ambayo haitumii kemikali kwa ajili ya kuhifadhi nafaka na mazao mbalimbali. Mifuko hii huweza kuhifadhi mahindi, mpunga, mazao ya jamii ya mikunde, karanga, mtama, mawele na aina nyingine za nafaka.
Kutana na mwakilishi wa mifuko ya Pics Bernadette Majebele katika maonyesho haya ya 88 ya mwaka 2018 yanayoendelea kufanyika katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Atakufafanulia zaidi ni kwa nini watakiwa kutumia mifuko ya Pics.
Kwa jina naitwa Bernadette Majebele, mwakilishi wa teknolojia ya mifuko ya Pics ya kuhifadhia mazao bila kutumia kemikali. Mradi huu ulikuja nchini mwaka 2014 na tulianza kwa kuhakiki kupitia vituo vyetu vya kilimo vya Naliendele Mtwara na Ukiliguru Mwanza. Tulishirikisha vijiji 120 kila kanda, kanda ya kusini ya Lindi na Mtwara, na 120 kanda ya Ziwa, ambao kulikuwa na mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara, Simiyu na Mwanza. Baada ya hapo mwaka 2015 tulishirikisha mikoa 9 zaidi kwa kushirikiana na shirika la CRS, na tulishirikisha vijiji zaidi ya 3400. Mafanikio yamekuwa ni makubwa. Watumiaji ni wengi, wakulima wadogo wadogo ambao walikuwa na changamoto ya kuhifadhi mazao kutokana na wadudu waharibifu ghalani. Ila tatizo ambalo limejitokeza ni kwamba kama mnavyoelewa, mradi una uhai wake. Mradi unakaribia kuisha mwakani, lakini bado tuna changamoto ya elimu kwa watumiaji wa mifuko ya Pics. Changamoto kubwa ambayo imejitokeza hapa Nane Nane kwenye maonyesho ni kwamba wengi walievu mkubwa, kwa hiyo yameweza kuharibika kwa kuota ukungu. Kwa hiyo ni elimu ambayo bado tunahitaji kuisambaza kwa wakulima. Tatizo jingine ni kwamba wengi wamekuwa wanatumia hii mifuko kwa ajili ya kuisafirisha kwenda sehemu nyingine, na mara nyingi kwenye magari yetu yanakuwa hayako katika hali nzuri, na kwamba yakitoboka, hewa ikiingia katika mifuko, mazao yanaharibika. Kwa hiyo ni elimu nyingine ambayo tunatakiwa kuitoa kwa wakulima. Jambo la tatu ni kwamba wengi wanahisi kwamba mifuko hii inatumika kuhifadhi mahindi peke yake, lakini mifuko inaweza kutumika kwa bidhaa zingine kama kahawa, mchele, mikunde aina zote, mbaazi, kunde, ufuta. Lakini zao ambalo tumeligundua lina faida sana ni zao la njugumawe, ambazo wakati wa msimu gunia la kilo 100 linauzwa kama 100,000, lakini nje ya msimu mkulima anaweza akapata mpaka 300,000, 350,000. Na hiyo tumehakiki katika mikoa ya Dodoma, mkoa wa Ruvuma na hata mkoa wa Njombe Makambako, ambapo mwanzoni ilikuwa ni mkoa wa Iringa. Kwa kweli changamoto kubwa tunayoipata pia ni mifuko bandia ambayo imejitokeza katika soko na kuwalaghai wakulima kwamba yenyewe ni ya bei rahisi na inafanya kazi kama mifuko ya Pics. Kitu ambacho ningependa kuhakikishia watumiaji ni kwamba mfuko wa Pics ni mfuko wa Pics, haufanani na mfuko mwingine, ni mfuko wa ukweli na uhakika ambao una uhalisia na unampa mkulima kile anachokitegemea. Ni mfuko halisi wenye ubora na Wakulima wachache sana wamekuwa na matatizo na huu mfuko kutokana na kwamba kama nilivyoeleza, kuhifadhi kwenye unyevu au kuweka sehemu ambayo sio safi, kusababisha panya kuweza kuharibu mifuko.
Labda umezungumzia kuna mifuko feki ambayo imeingia. Je, mfuko wa Pics original mtu atautambua vipi?
Ya mifuko ambayo sio halisi haifanani na Pics. Pics unautambua kwamba ni mfuko wa tabaka tatu, ni mfuko wenye rangi nyeupe na nyeusi kwa ule mfuko wa nje. Ile mifuko miwili ya ndani ni ina unene wa micron 80 kwa kila mfuko. Kwa hiyo huwezi kumwona mtu wa upande wa pili au kitu chochote kilicho upande wa pili, utaona kivuli. Huo ni utambulisho wa kwanza kabisa ambao ni tofauti na mifuko mingine. Na pia ukitaka kujua kama mfuko wa Pics ni halisi, zile nylon nzito za ndani, unaweza ukachukua wadudu waliokuwa hai ukaweka kwenye hiyo nylon za ndani na utaona mdudu anatembea kama vile kwenye kitu cha kawaida. Lakini ile mifuko ambayo sio halisi na hasa iliyowekewa viuatilifu, mdudu atakuwa anajirusha kutaka kujinasua. Kwa hiyo tayari utaelewa kwamba ule mfuko una viuatilifu. Pia mkulima anaweza kuhifadhi, akachukua kama mwaka mzima. Kile alichohifadhi kwenye mfuko wa Pics ni kwamba kitabaki katika ubora wake. Atakachohifadhi kwenye hii mifuko mingine, ule ubora hautafika mpaka mwaka mmoja. Lazima ama wadudu watakuwa wamepungua au mazao yameharibika kwa njia. Wakulima watumie mifuko ya Pics katika kuhifadhi mazao yao ya chakula cha nyumbani, kwa sababu mifuko haitumii viuatilifu. Kwa hiyo kiafya, familia itakuwa katika afya bora. Pili, usalama wa chakula, anaweza akahifadhi chakula chake mwaka mzima bila kuhitaji kununua sokoni ambapo bei zinakuwa juu wakati sio msimu. Kwa hiyo mahali popote nchi nzima wakiuliza mifuko ya Pics wataipata, kwa hasa wauzaji wa mifuko na wauzaji wa pembejeo.
Ni jinsi gani mfuko wa Pics hutumika? Ni rahisi. Baada ya kununua mfuko wako wa Pics kutoka kwa wakala aliyeidhinishwa, hakikisha kuwa tabaka zote tatu za mfuko huu zipo. Kabla ya kuhifadhi chakula chako, hakikisha mazao unayotaka kuyahifadhi yamekauka na ni safi, bila taka au uchafu wowote. Chunguza mifuko miwili ya ndani isiwe imetoboka au kuchanika. Usitumie mifuko iliyotoboka. Weka kiasi kidogo cha mazao katika mfuko wa kwanza na tumbukiza katika mfuko wa pili. Tumbukiza mifuko yote miwili katika mfuko wa tatu wa kiroba. Kunja mifuko yote mitatu pamoja kuanzia juu. Jaza mazao katika mfuko ukitikisa tikisa taratibu ili mfuko ujae vizuri na kuondoa hewa. Hakikisha kuna baki nafasi kwa juu kwa ajili ya kufunga mfuko. Kandamiza vizuri na taratibu mfuko wa kwanza ili kuondoa hewa. Kisha unyonge na kuufunga kwa kamba au mpira. Fanya hivyo hivyo kwa mfuko wa pili na mfuko wa tatu. Baada ya kuweka nafaka yako, unashauriwa usihifadhi mifuko ya Pics juani au kwenye joto kali. Usiweke mifuko chini sakafuni. Weka mifuko juu ya mbao au magogo. Usiegeshe mifuko ya Pics katika ukuta ili kuruhusu kuikagua mara kwa mara.
Itunze mifuko ya Pics sehemu moja na mifuko mingine iliyo na mazao yaliyoshambuliwa na wadudu. Zuia wanyama waharibifu kama panya kuingia katika chumba au eneo uliohifadhi mifuko yako ya Pics. Mifuko ya Pics inaboresha thamani ya mazao na kuongeza uhakika wa chakula.